Ilikuwa ni ngumu basi ni mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea Ikweta, na kama walivyosema hapo Rashid Saif alipoingia Hassan Dilunga nikaanza kusikia kelele kelele, lakini mwalimu ni mwalimu tu. Mwisho wa siku alikuwa anajua secret weapon zake ni zipi haswa ambazo atazitumia. Athumani Bemelengo, Equatorial Guinea labda tuangalie nao pia ama Guinea Ikweta, unadhani walikuja kwa kutuheshimu sana ama tuliwabanya katika sehemu gani haswa ndani ya uwanja?
Kwanza nafikiri kwa Equatorial Guinea ni watu ambao walikuwa too tactical, walikuwa bora sana kimbinu, hasa namna ambavyo walicheza kipindi cha kwanza, na kocha Sebastian Migne ni miongoni mwa makocha ambao ana sifa hiyo kwamba yuko vizuri sana kimbinu, namna ambavyo anacheza, hata Kenya yake pia unaweza ukakumbuka AFCON namna ambavyo alikuwa anacheza, walikuwa too tactical, na alichokifanya kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana kabisa anacheza objective football. Kuna kitu ambacho anakihitaji licha ya kwamba kwa jicho la kawaida unaweza ukaona tuliwa overplay, tulikuwa tuna possess kwa kiasi kubwa, lakini kutokushindwa kufanya kitu tukiwa na huo mpira ndiko ambako inakuja kudhihirika kwamba Equatorial Guinea walikuwa na jambo ambalo wao walikuwa wamelilenga, licha ya kwamba sisi tulikuwa na mpira na licha ya kuwa na watu ambao wana kasi, lakini bado hawakuwa wanaweza kufua dafu, na pengine ilikuwa ni faida kwao kutokana na udhaifu wa mfumo ambao tulikuwa tunacheza nao kwa kipindi cha kwanza, kutokana na aina ya watu ambao walikuwepo. 4-3-3 yetu ilikuwa na Mbwana Samatta anacheza kama standing striker. Miongoni mwa vitu adimu sana kuviona duniani ni kumuona ya standing striker anacheza kwenye 4-3-3. Ya standing striker wengi wanacheza kwenye 4-4-2, 4-5-1 na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye akisimama kunakuwa na watu wengine ambao wanakuja kuongezea kwa eneo la 18 kwa ajili ya kumpa backup na pengine yeye kufunga, lakini wengi ya namba 9 wa 4-3-3 wanatumika kama sehemu ya kutengeneza mashambulizi na kwa free watu ambao wanatokea pembeni kwa ajili ya wao kuja kufunga. Mifano ipo mingi ya Roberto Firmino, Karim Benzema alikuwa anafanya hivyo kwa Cristiano Ronaldo, anafunga magoli mengi. Lakini pia hata namba 9 wa Manchester City, ukimtazama Sergio Kun Aguero mara nyingi lazima uguse mpira pembeni. Ukirejea kwa watu wengine ndiko anakoanzisha movement kwenda katikati, kitu ambacho anakuwa amefanikiwa kupoteza movement za mabeki na kuweza kutokujua yeye anakwenda kupita katika njia gani kwenda kufunga. Kwa hiyo jana ilikuwa ni rahisi kwa wao kumdhibiti Mbwana Samatta. Kimsingi walikuwa wanacheza 4-2-3-1. Wana mabeki wanne kimsingi wanapoanza kwenda kushambulia, wana viungo wawili, lakini wakati wa kukaba wale viungo wao wawili, mmoja alikuwa na drop anakuja kwenye center backs katikati yao. Ina maana anakuja kuwa na watu watatu ambao wanalinda katikati dhidi ya Mbwana Samatta mmoja. Mipira takriban mitano na zaidi ambayo ilipigwa kipindi cha kwanza na Hassan Kesi, Mbwana Samatta aliwini mpira mmoja kwa kichwa ambao ulipaa juu ya lango. Yote walikuwa wanacheza kwa sababu walikuwa na faida ya kuwa na watu wengi katika eneo la katikati wakiwa wanamdhibiti Mbwana. Lakini ukiacha hilo, pembeni ambako walikuwa wanacheza na mabeki wao wa kawaida, yani beki wa pembeni wa kawaida, ukiacha yule ambaye labda midfield ambaye anaongezeka upande wa kulia na ambaye anaongezeka upande wa kushoto, either anaingia ndani na beki wa kati mmoja upande wa kushoto anakwenda kuongezeka kushoto, ama beki wa kati wa kulia anakwenda kuongezeka pembeni. Ulikuwa unakuta Simon Msuva na Farid Musa wanajikuta wana watu wawili wanapokuwa wanakimbia kwenye space. Ana mabeki wawili wanakuja kufanya coverage, wanamdhibiti asiweze kwenda. Ni movement chache sana ambazo zilifanyika kutokea pembeni zikatimia za Simon Msuva ama za Farid Musa, ni kwa sababu ya idadi kubwa ya watu ambao walikuwa nayo, na ni kwa sababu walitazama kwamba tunacheza na Migne anatufahamu, tunacheza na watu wenye kasi kwenye final third, kwa hiyo itakiwa kuwa na watu wengi kwa ajili ya kudhibiti hizo movements ambazo watu wetu watakwenda kuwa nazo. Kwa hiyo lengo lake la kwanza likiwa ni kucheza kwa kujilinda zaidi akiwa away, labda akitafuta sare kama kitu chake cha kwanza ambacho alikuwa anakiprefer, na kikubwa zaidi ikiwa ni kutafuta matokeo pale ambapo atapata kufanikiwa kwenda kushambulia kwa counter attack kama ambavyo alikuwa anajaribu kufanya. Lakini lengo lake la kwanza kama ukiliassess kwamba alikuwa anahitaji kuzuia kwenye kipindi cha kwanza, obvious kwangu alikuwa amefanikiwa kwa kiasi kubwa, kwa sababu alicheza ndani ya udhaifu wetu na akafanikiwa namna ambavyo alikuwa anafanikiwa kuwa na idadi kubwa ya watu, lakini kudhibiti movements ambazo wachezaji wetu walikuwa wanajaribu kuwa nazo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nafikiri kwa Guinea Equatorial Guinea kilikuwa ni kikubwa, ni namna ambavyo walikuwa very tactical advantages kwenye kipindi cha kwanza ku outshine sisi kwenye eneo la katikati, hata wakati ambao wao walikuwa wanamiliki mpira. Pedro Obiang namna ambavyo alikuwa ana dictate movement, wanavyoondoka kwenda kushambulia, walikuwa wanaonekana kuwa na hatari. Lakini ya kitu kingine ni Ukomavu na namna ambavyo wanaweza wakawa na intelligence wao pengine kuliko sisi. Mtu kama Pedro Obiang, namna ambavyo alikwenda kufunga lile goli la kwanza, yeye alikuwa ni holding midfield, alikwenda akasogea, akapata mpira, yuko peke yake kwenye nafasi, akaona hapa ni sehemu ambayo kwenda kuhuisha kile ambacho kocha alikipanga kama plan, kwamba tukipanda nafasi tunaweza kujaribu kwa attempt kuyatafuta matokeo.
Naweza kupiga.
Akakaa kwenye nafasi, hakuna mtu ambaye alikuwa amemdhibiti, akatenga kwenye nafasi akapiga na akafanikiwa. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walikuwa wamefanikiwa, lakini jambo kubwa ambalo lilikuja kuwafanya wasiendelee kufanikiwa ni pale ambapo Sebastian Migne hakutaka kubadilika, pale ambapo Ndayiragije alibadilika. Vile ambavyo Taifa Stars ilikuwa inacheza kipindi cha kwanza sivyo ambavyo ilikuja kucheza kipindi cha pili.
Kasi ilipungua.
Kasi ilipungua, na ni kwa sababu walikuwa na assignment kubwa ya kumdhibiti Farid Musa ambaye hakuwa anakutana naye kwa style ambao walikutana naye kipindi cha pili. Walikuwa wanakutana na midfield katikati ambao hawawezi kumove, kwa wao ni swala la kukaa kwenye space wakaziba. Sisi tukataka kutembeza mpira. Shuabu alikuwa anafanya hivyo, anatakiwa apige pass. Ili apige pass ifike inabidi watu wakae kwenye vyumba. Lakini alichokuwa anakifanya Farid Musa yeye ni kudribble ule mpira, na maana kwenda kwa stretch, kuwalazimisha watu kutoka kwenye nafasi na kumfuata yeye kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kumdhibiti, kitu ambacho kilikuja kutengeneza utofauti. Lakini jambo zuri ni namna ambavyo Mbwana Samatta alitoka eneo la katikati akaenda pembeni, na ukiangalia Carlos Martinez mlinzi wao wakati, namna ambavyo alikuwa anacheza kipindi cha kwanza, target yake kubwa ilikuwa ni Mbwana Samatta, na hata Mbwana Samatta alivyohama kutoka katikati, Carlos Martinez alionekana akicheza zaidi upande wa kulia. Kuna wakati alikuwa anarusha mpira pia kipindi cha pili. Kwa hiyo inaonekana mlinzi wao mzuri, target yake kubwa ilikuwa ni kumdhibiti Mbwana Samatta.
Bwana Samatta.
Ndio maana hata goli la kwanza Simon Msuva anakotokea hakuna mtu ambaye anaonekana alizingatia kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa ni hatari kutokea nyuma. Macho yote yalikuwa kwa Mbwana Samatta, wakifikiri nyuma hakuna mtu ambaye alikuwa na hatari. Akaja akatokea, akaattempt vizuri na akajaribu akafunga. Goli la pili the same thing.
Kulikuwa hakuna harufu, maana nilikuwa naona kama ananyosha nyosha mikono. Kulikuwa kuna harufu ya offside labda.
Kwa
Tukiangalia hata picha za marudio pale tulivyokuwa tunautazama ule mchezo, walikuwa wanalalamika nini? Kwa sababu nilimuona tu Msuva kaenda kapiga kichwa, mgonga mwamba, akapiga.
walicholalamika labda ni kumgusa na kumnyima utulivu Filippo Vono, golikipa wao, kuudaka ule mpira.
Alikuwa hajaugusa lakini.
Ukifungwa Musa lazima utafute namna ya kujitetea.
Haya, hakika kabisa kocha Etienne Ndayiragije mara baada ya mchezo huu aliongea na wanahabari, na kubwa kabisa ambalo alisema, pamoja na kwamba alikuwa na muda mdogo wa kuandaa kikosi chake, ila alichoelekeza watu wamekifuatisha.
Wechibeka kule. Salum Abubakar, Salum Abubakar ananyanyua mashabiki wa Tanzania ambao wamefurika katika dimba hili. 2-1, Salum Abubakar, kijana wa Azam FC. Hey, hey. Mashabiki ndo hao, shabiki ndo hao. Shuti kama lile lile, unaweza kusema kajibu mkwaju kama ule ule.
Niko na Athumani Bemelengo, yuko Rashid Seif, lakini naye mzee wa povu Rashid Hamisi, na ili povu lilotolewa hapa na Sebastian Migne atalijibu naye kwa povu povu, lakini yupo pia Ulama Idi Salum Kidedea ambaye atapiga dua tu baadaye hapa kwa ajili ya mechi yetu ende sawa kule Tunisia. Hata dua ya Kiarabu sio mbaya mahali, maana tunaenda Uarabuni kule. Naam, Rashid Hamisi mzee wa povu, umemsikia hapo Sebastian Migne. Kwani jana kulitokea nini haswa uwanjani mpaka atuambie kwamba tulikuwa tuna fair play?
Unajua wanasema Che Guevara alisema mapinduzi ni kazi ngumu, sio? Na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo mistari hii itamhusu yeye. Sisi hatubabaiki na Kiingereza. Hatubabaiki na malalamiko as long as tumepata points 3. Hilo ndio kwa jambo la muhimu sana. Kama anaona hivyo vitu vingine aende zake.
Yaani wazungu wanasema by hooks and crooks.
Umeona?
Maana Nyoni jana anasema
Yaani potelea pote, yani kikubwa ni kwamba Tanzania tumepata points 3, hilo ndio jambo la msingi. Na kitu kingine nafikiri ni kwenda kutengeneza mazingira mazuri. Moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kufahamu kama alikuwa hajui. Na nafikiri anafahamu, sema kwa sababu tumefanya tu kulipiza. Ndio maana anaona hiyo issue imekuwa ni kubwa. Mashindano ya Afrika hajawahi kuwa fair. Mashindano yote kuanzia klabu bingwa mpaka hizi national team hajawahi kuwa sawa. Yaani kwenye mazingira ambayo tumekuwa tunacheza mara nyingi Tunakuwa tunatengenezeana mazingira ya kuweza kumkaraisha mwenzio ili uweze kupata matokeo. Tumeshuhudia mataifa mengi ambavyo yamekutana na changamoto tofauti tofauti, na kuanzia airport mpaka hotelini mpaka wapi, hizo changamoto zipo na kila mtu anajua. Kwa hiyo wao walichokutana nacho jana, wao walikuwa wanadhani kwamba Tanzania ni moja kati ya mataifa dhaifu kwa sababu wao walisha hosti AFCON, sio? Na wakawa wanashapiga mahesabu kwamba tunaenda kupata points 1 kama sio points 3. Kitu ambacho nafikiri ni moja kati ya mawazo ya kila mwalimu kupata matokeo, na ndio maana hata yeye amesema maybe mlikuwa mnastahili kushinda, sio?
Ndio. Lakini yeye haamini kama tunastahili kushinda.
Lakini yeye haamini hicho kitu, sio? Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo yeye aliiandaa timu. Of course tunampa pongezi, alicheza vizuri. Kipindi cha kwanza eneo la katikati walikuwa wako vizuri sana. Binafsi mimi niliwa appreciate na tulihitaji nguvu ya ziada. Na moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanajaribu dakika za mwisho ni kuharibu shape ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Tanzania. Uliona goalkeeper alikuwa anaupiga mpira nje ni zaidi ya mara tatu kafanya vile. Ile ilikuwa sio kwa bahati mbaya. Ile ni moja kati ya mbinu ambazo ni walimu wachache sana kugundua kuharibu mchezo. Utakumbuka game ya Barcelona dhidi ya Inter Milan.
Ile ya 3-1 ama ile
Jose Mourinho ile ya Camp Nou.
1-0 ile.
Ile Camp Nou. Jose Mourinho alikuwa anamwambia Zanetti, Pandev, Muntari na Samuel yule Mwargentina. Akwambia ili kuharibu shape ya Barcelona Camp Nou, sisi hatuwezi kupossess kama wao. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanye, ukiupata utoe nje, warushe. Wakirudi tena ukiupata toa nje. Yaani mnakuwa mnaharibu ile shape, na ndio alichokuwa nakifanya yule kocha wa jana.
Yeah.
Yaani kuharibu movement ya Tanzania kuweza kupata goli jingine, kwa sababu tayari ilikuwa ni 1-1. Goalkeeper alikuwa anatupa mipira nje ili sisi tuweze kutengeneza mazingira ya kuweza kuja kushambulia tena upya. Kwa sababu kama mtaweza kupossess, maana yake tukikunyang'anya tunaweza tukakutumia gap la ile nafasi kuweza kuscore. Uliona namna ambavyo tulipata nafasi nyingi, nahodha Kapteni Mbwana Samatta ambaye mimi jana binafsi hata Ndayiragije angemtoa dakika ya 40 kwangu alikuwa anastahili kutoka, lakini kwa bahati mbaya sana labda hatuna mbadala wa Mbwana Samatta, na ndio maana aliamua kumaliza dakika 90 kwa sababu tu ya mapenzi ya mwalimu aliyokuwa nayo jana. Lakini ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alicheza chini sana ya kiwango.
Inaitwa bad day in the office. Watu wanakuwa nazo tu.
Yes, kwa hiyo hakuweza kumwasesi tu katika mazingira mazuri, lakini nafikiri wangeweza kuwaamini wengine zaidi, pengine labda tungeweza kupata ushindi ambao ulikuwa very comfortable tofauti na jana. Lakini kitu cha kuzingatia Musa ni uwanja wa nyumbani, matumizi ya uwanja wa nyumbani ni kitu cha msingi sana. Washabiki wanaweza wakawa wamekuja sawa, lakini kuwa na mbinu mbadala na kuweza kupata matokeo ni jambo jingine ambalo linatakiwa lifanywe na benchi ya ufundi pamoja na shirikisho kwa ujumla. Mimi sioni haya kusema TFF wafanye vyovyote inavyowezekana kwenye dressing room, wakae hata nje timu pinzani, as long as tupate matokeo. Itafika mahala wataelewa kwamba sisi
Tutashtakiwa shehe, vipi bwana? Tutashtakiwa bwana.
unajua iko
Mpira ni fair play. Sisi tunataka tuwafunge, tunawafunga watu kwa fair.
huu fair play ndo haupo. Yaani huo fair play unazungumzia ndo haupo.
Si ndio play fair be positive.
Unakumbuka mechi unakumbuka mechi ya Algeria, mechi ya Algeria na Misri 2010, unakumbuka ya kuqualify kombe la dunia? Ilienda kuamuliwa kwenye neutral ground. Ilishindikana huku na kule. Unaelewa? Yaani kisa cha kushindikana ni yale mazingira.
Unataka na sisi tufuzu AFCON kwa kucheza neutral ground?
Asia tuwezi kwa sababu tuna Libya.
Asi tushindikane.
Sisi unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi binafsi nakubali kabisa. Hatujafikia uwezo wa kuwafunga Tunisia. Lakini tunaweza tukajaribu kufanya kitu dhidi ya Tunisia mechi ya hapa, sio? Na kwa sababu kila kundi tuna qualify timu mbili, hiyo nafasi ya pili ni ipo na iko wazi. Sasa ukiangalia tushapata matokeo dhidi ya Guinea Equator.
Na Libya poni.
Tenda tutapata matokeo dhidi ya labda kama tutafanya kazi nzuri, tutawafunga Tunisia pale Libya, sio? Na maana tutakuwa na pointi 6. Tukipata pointi 6, si ndio tutawafunga kule, si ndio uwanja wao nyumbani?
Tutawafunga Libya Tunisia. Masikia tuwafunga Tunisia pale Libya.
Oh, sorry. Wewe furaha. Hiyo vitu vinavuruga mzee baba. Sielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine unatengeneza mazingira kuja kupata points zingine 3 hapa, si ndio? Ina maana tutakuwa na pointi 9. Pointi 9 katika michezo mitatu, maana yake tutahitaji si pointi moja tu.
Kuweza kuqualify.
Objective mimi nilikuwa nafikiria kama objective kidogo ibadilike. Tunaweza tukapata pointi moja hapa nyumbani kwa sababu Tunisia tunamuona ni giant. Tukasema basi at least tufunge hapa. Lakini Libya tumfunge ndani nje.
Ndio maana nikasemaje Tunisia, yani mimi nakubali. Yani sio kwamba eti nasema sisi lazima tumfunge Tunisia. No, wale wana uwezo mkubwa. Kitu ambacho tutakifanya itokee, umeelewa? Itokee tumuonyeshe kwamba hata sisi tunaweza kukumudu na maana tuweze kutafuta. Tunaweza tukamfunga pia.
Yeah, of course.
Yani hamna kitu kinachoshindikana.
Na mara nyingi away hawachezi vizuri hivyo.
Yes, tunaweza tukamfunga hapa, lakini kuweza kupata matokeo kwao inaweza ikatengeneza mazingira magumu. Na kwa sababu katika hili kundi Giant anaonekana ni yeye au wengine waliosalia wanaonekana ni watu ambao watamtafuta tu nani wa kwenda naye Tunisia, na ndivyo namna ambavyo itakuwa. Siamini mimi Tunisia kuto qualify kwenye kundi kama hili, lakini mtu ambaye anamuona kiande kuliko wote ni Libya, mtu ambaye tunaweza tukamtumia tukaenda tukapata matokeo, japokuwa anatumia uwanja, anatumia pale Tunis ni kama kwao, umeelewa? Lakini bado hata akija Tanzania tunaweza tukapata matokeo dhidi yake. Kama tumeweza kumfunga Equatorial Guinea ambaye mimi binafsi namuona ndio Equatorial ya Ikweta iko sawa. Siamini kwa ubora wa timu ya taifa ya Libya. Labda mwaka juzi Libya ndio ilikuwa kwa sawa sawa.
Ili goli ulikuwa wapi?
Shiko kinaingia. Asa Dilunga, Chibeka kule.